Rais William Ruto leo amefanya ziara yake katika kaunti ya Laikipia akitembelea mradi wa nyumba nafuu jijini Nanyuki. Akiwa eneo la ujenzi, Ruto alizungumza na mafundi pamoja na wakazi, akisisitiza kuwa serikali yake inawekeza katika makazi bora ili kutoa ajira na kuboresha maisha ya wananchi.
Laikipia hamjambo, Nanyuki hamjambo. Basi mimi leo nimefika hapa kwa sababu chini ya mwaka mmoja uliopita, nafikiri June last year, nilikuja hapa kuanzisha mradi huu, na nimekuja hapa leo kwa sababu kuna watu wengi matapeli na wakora wengine wanasema hakuna kazi inaendelea Kenya hii. Nilikuwa na wasiwasi pengine hii manyumba haijajengwa, lakini nimekuja hapa kuthibitisha. Niko na mafundi hapa, niko maengineers hapa, tumeleta macho yetu ili tuone kama ile kazi tulikuja kuanzisha hapa Laikipia imeendelea, ama wale wanasema hakuna kazi inaendelea wanasema vile wanavyosema.
Katika hotuba yake, Rais alisema kuwa mpango wa nyumba nafuu ni sehemu ya ajenda kuu ya serikali yake ya maendeleo, akiahidi kuwa mradi kama huu utaendelea kote nchini. Alisisitiza kuwa mpango huu si tu wa kutoa makazi bora, bali pia wa kuinua uchumi kwa kutoa ajira kwa vijana na wafanyikazi wa sekta ya ujenzi.
Na kwa sababu nimeona progress ya development ya hii manyumba, tayari tumetangaza hii ni manyumba 200, lakini sasa tumetangaza kandarasi ingine ya nyumba 1000. Sasa nyinyi mafundi mmemalizia kazi hapa na wapanga na kazi ingine pale,
Wakaazi wa Nanyuki walionyesha matumaini makubwa kuhusu mradi huu, wakisema kuwa utaongeza nafasi za kazi na kusaidia wenye kipato cha chini kupata makazi bora kwa gharama nafuu.
na tayari nimepata report ya kwamba hizi manyumba karibu inaisha kwa kununuliwa, ati wananchi tayari wameanza kujipanga. Ile kitu mimi naambia wizara, hii manyumba ni ya wale watu mahasla, mama mboga apatiwe nyumba hapa, mtu ya bodaboda apate nyumba hapa, kwa sababu hii nyumba ni ile tumepunguza bei, iko chini. Hiyo studio mtu anaweza kulipa shilingi 4,000 kila mwezi, alafu hiyo nyumba inakuwa yake. Kwa hivyo mimi nataka priority list tuweke wale watu wa mahasla wa chini wawe ndio mstari ya mbele ya kununua hizi manyumba, alafu wananchi wale wengine wote wafuatilie.
Ziara hii imekuja wakati ambapo kuna mvutano wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya, huku rais akionekana kuimarisha uungwaji mkono wake baada ya mabadiliko katika uongozi wa kitaifa. Nikitangazia Captain TV kutoka jijini Nanyuki, mimi ni J Irungu. Hiyo iko sawa.